Mkurugenzi Mtendaji wa Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC Mussa Mohamed Makame amesema shirika hilo lipo kwenye mchakato wa kutengeneza kituo mama cha gesi Dar es Salaam ili kurahisisha upatikanaji wa gesi nchi nzima. Akizungumza leo Julai 20 Dar es Salaam, Makame amesema shirika hilo limedhamiria kutoa huduma ya gesi majumbani na kwenye magari, hivyo ni lazima wawe na vituo kwa ajili ya huduma hizo.
Ambacho sasa hivi mradi tunautekeleza ni mradi ule wa kujenga kituo mama cha usambazaji wa gesi iliyoshindiliwa, yani compressed natural gas au CNG kwa kifupi. Tunajenga katika eneo la Mlimani City karibu na Ubungo pale. Kile kituo chenyewe kitakuwa kinafanya kazi mbili. Cha kwanza kitakuwa kinashindilia gesi ili itiwe kwenye malori ambayo yatakuwa yanapeleka kwenye vituo dada ambavyo vitakuwa nje ya pale, lakini pia kitakuwa kinajaza magari pale pale Mlimani City. Kwa sasa vituo viwili ambavyo vitakuwa vinaanza vya kupokea kutoka pale, kimoja kitakuwa Kibaha karibu na kiwanda cha madawa cha Kairuki na kingine kitakuwa hospitali ya taifa Muhimbili.
Mkurugenzi huyo ameongeza kwa kusema wametoa pia fursa kwa kampuni binafsi kujenga vituo vitakavyotoa huduma ya gesi ili kufikia lengo la kusambaza huduma hiyo maeneo mbalimbali Tanzania. Kwa upande wake, mkurugenzi wa utafutaji na uendelezaji gesi asilia Kenneth Mutaonga amesema shirika hilo lipo katika hatua za mwisho kuelekea kuanza utekelezaji wa mradi mkubwa wa gesi wenye thamani ya dola bilioni 42 ambazo utaongeza gesi, pato la taifa na kutengeneza ajira.
Gesi hii ipo takriban kilomita 100 kutoka nchi kavu, kutoka ufuko wa bahari kule Lindi na Mtwara. Kwa hiyo kutakuwa na mradi ambao kazi yake ni kukusanya gesi kutoka kule baharini na kupitisha kwenye mabomba chini ya bahari na kuleta pale nchi kavu katika huo mtambo utakaojengwa pale Lindi. Kwa hiyo tunapoongelea gharama zizo za dola bilioni 42 dola ambazo ni trilioni zaidi ya 70 za Tanzania, zitatumika katika kuendeleza mradi huo kule baharini na pale nchi kavu.
Mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri wa Vyombo vya Habari Deogratus Balile amesema miradi hiyo ina faida kubwa kwa taifa na kuwataka waandishi wa habari kuisemea miradi hiyo pamoja na kutoa elimu kwa wananchi ili kuondoa baadhi ya upotoshaji ambao umekuwa ukisambazwa kwenye jamii juu ya masuala mbalimbali.
Tukisave shilingi trilioni 7 tukaziingiza katika jamii, na wahakikishia kwamba kwa wale ambao mnafuatilia, kumbukeni shilingi trilioni 1.3 fedha za Uviko zimejenga madarasa 18,000, zimenunua mitambo 25 ya kuchimba mabwawa. Yani ukipita kila nchi unaweza kuziona zile shilingi trilioni 1.3. Sasa wewe fikiria ziingie shilingi trilioni 7 kwenye uchumi. Lakini si hilo tu, kwamba kuna uwezekano wa nchi yetu sasa kuwa na kiwanda kikubwa cha kubadilisha magari ambayo yanatumia dizeli na petroli kwenda kutumia gesi.
Katika hatua nyingine, Balile amesema ni vyema taasisi na mashirika mbalimbali kuweka imani kwa vyombo vya habari katika utekelezaji wa majukumu yake. Shirika hilo la maendeleo ya petroli nchini limefanya mkutano na Jukwaa la Wahariri wa Vyombo vya Habari ikiwa ni agizo la msajili wa hazina Nehemia Mchechu ambaye amezitaka taasisi na mashirika kuwa na mikutano ya mara kwa mara na Jukwaa la Wahariri wa Vyombo vya Habari ili kufahamu mengi juu ya taasisi hizo. Kwa niaba ya Samuel Swai, mimi ni Alfred Kavishe, nikusihi endelea kuifuatilia Daily News Digital katika mitandao yote ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter na hapa hapa katika chaneli hii ya YouTube.